Leo tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2021 tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru wetu kutoka kwa wakoloni. Katika kuadhimisha sherehe za uhuru, mkuu wa wilaya ya Morogoro Mheshimiwa Albert Msando kwanza alifungua semina ya madiwani wanawake kutoka wilaya za Morogoro na Mvomero. Lengo la semina hiyo ni kuwajengea uwezo waheshimiwa madiwani wanawake ili waweze kushiriki vyema mchakato wa bajeti na kuibua miradi ambayo inazingatia usawa wa kijinsia.
Kuanzia leo tukatoke tuwe na branding, tuonane kabisa, watu waone tunachofanya, cha kwanza. Cha pili, kiuchumi, tukaibue miradi ambayo itatusaidia kiuchumi, tusiogope na msiogope kuonekana kwamba mnaonekana mnakula rushwa. Hapana. Kuna kazi nyingine lazima mfanye ili muweze kubaki kwenye uongozi wenu. Kwa nendeni tujenge uwezo wa kiuchumi. Tatu, tushiriki kwenye process ya budget kuanzia mwanzo inavyopanga, na ushiriki wetu uwe ni ule wa kuandaa miradi ambayo inaenda kumkomboa mwanamke, especially kwenye zile 4%. Tuhakikishe miradi inayoibuliwa kule iwe ni miradi mikubwa ambayo inaweza ikachukua wanawake wengi zaidi na ika create ajira kubwa zaidi, lakini mradi ambao utaingiza kipato kikubwa kwa wanawake bila kuwa na miradi midogo midogo ambayo inashindana yenyewe kwa yenyewe. Na basi niseme nimefungua rasmi semina yenu, na Mungu awabariki, niwatakie kila laheri muweze kufikia malengo yenu.
Baada ya hapo amefanya ziara kwenye safu ya milimayauluguru, kijiji cha Kiroka, kitongoji cha Temekelo A na eneo la shamba la mbegu za misitu kitongoji cha Temekelo B. Kwenye ziara hiyo, mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando aliambatana na afisa misitu, afisa maliasili, afisa tarafa, mtendaji wa kata, afisa kilimo wa kata na mwenyekiti wa kijiji cha Kiroka. Mkuu wa wilaya ya Morogoro ameelekeza kuhusu uhifadhi wa mazingira, ukiukwaji wa sheria na kufanya shughuli za kilimo na uchimbaji madini maeneo ya misitu na hifadhi za maliasili.
Je, ni shughuli gani ya kilimo ambayo haitaathiri urafiki, ni rafiki kwa uhifadhi? Sawa, tujiongeze na sisi tutoe mwongozo au tujipange, tuseme sio tupige stop eneo lote. Sawa, wakati kwamba mtu anaweza akapanda mitiki yake akasubiri kuja kuvuna, kwa huna haja ya kumkataza, maana anakusaidia wewe kwenye uhifadhi. Kuna anaweza akapanda miembe, anaweza akapanda minazi kama ile kule chini, anaweza akapanda miparachichi, anaweza akapanda mikorosho. Kuna mazao mengi, anaweza akapanda migomba. Sasa mnaona kuna maeneo kama yana migomba kwa mbali.
Aidha, Msando amemwelekeza afisa tarafa kuitisha kikao cha wadau wote wanaohusika na masuala ya mazingira, ardhi, maliasili, maji na madini ili kujadili kwa haraka changamoto zilizopo.
Sawa, wewe ndio waziri, wewe kwenye tarafa ndio waziri wa kilimo, wa ardhi, wa madini, wa kila kitu. Wewe ndio mimi. Sawa, kwa naomba kesho wewe upate hiyo timu na nikamwambia mkurugenzi muisimamie ili mje mgundue haya maeneo. Usiruhusu baadaye ikaja kuwa kazi kubwa.
Pia amesisitiza upandaji wa miti haswa ile ambayo ni ya matunda. Miaka 60 ya uhuru, Tanzania imara, kazi iendelee.